Majini yamewachagua. Nikasema sasa nifanye nini hapa, natafuta njia ya kutokezea. Ndio sasa hapo nilianza kutafuta nini
Kwa hiyo majini yaliyowachagua baadaye yakaongezeka, ambayo mmeongezewa ya kuwapendelea yakafika jumla 12. Na kazi ya paka wale walikuwa wanafanya kazi gani?
kazi ya paka pale ile ilikuwa kwa sababu ya watu, napo kipindi kile kweli hela ilichangamka, ilikuwa nyingi, na kawaida ya watu wana maneno mengi, wanazungumza maneno mengi. Kwa hiyo nilikuwa zile paka sasa zilikuwa zinatumiwa na yani, na zile paka mimi sikuzileta, ila niliona paka zinafika moja baada ya nyingine, nikakaa nazo ndani baada ya kila kwa sababu kila kitu tulikuwa tunaulizia majini. Majini akasema kwamba yaache hayo.
Mbona wakati fulani niliwahi kusikia kwa majirani kwamba paka hao walikuwa wanatoka wanaenda kwa jirani, wanaemea kwenye magunia, wanakula chakula mpaka jikoni. Hizi habari ulizisikia ama ilikuwa kwaje?
Hizo habari
Walikuwa wanakosa chakula wanaemea kwa majirani.
zile za habari ni kwamba yale majini ya zile paka zilikuwa zinaenda kwa wale ambao walikuwa waharibifu na ambao walikuwa wanataka kunisonga kwa au wanasema maneno, kwa sababu kipindi kile palikuwepo vita vikali kweli, kwa sababu hela zilipolipuka zikawa nyingi kwa sababu ya majini, watu wakaanza kufanyaje, kuleta maneno mengi. Sasa zile paka ndio zilikuwa zinaenda kuenda kule nyumbani kuwaharibia vitu vyao. Wakati mwingine hata kwa wakati mwingine zilikuwa zinaenda hata na kutafuta pesa
Paka walikuwa wanatafuta pesa kwa watu.
kwa watu, zinaenda pale dukani. Kwa wakati mwingine, yani pale kipindi kile kweli nilipokuwa pale kwenye center, hata nikiwa nyumbani, mtu mteja alikuwa anatoka kule nyumbani anaingia kwenye kabenchi anakaa ananisubiria.
Hakuna kwenda pengine.
Yaani hakuna hata maduka mengine walikuwepo kweli, wazee walikuwa wamewepo. Kuna pindi vile kulikuwepo mzee Pangarasi, palikuwepo mzee Danieli, walikuwa wamefungua maduka tu. Lakini watu walikuwa wananifuata huko nyumbani, hata wengine wanapiga simu, mbona uko wapi? Ninakuja nakuta watu wamefanyaje,
Kwa hiyo paka ndo walikuwa wanasubiria hapo, wanatengeneza mazingira.
wanakaa yaani walikuwa wanalinda kama usalama hivi.
Sasa kwa nini paka walikuwa wanaharibu maisha ya watu kwenye familia za nyingine? Ni kwa sababu wamekusema tu hilo tu ama kuna kingine?
Yaani pale kusema yale paka kusema kwamba yanaenda make ndo kipindi kile tulipokuwa kwa mganga, mganga akataka kutupa dawa kama ya kwamba ni ya kulinda mji, ndo majini alisema kwamba sisi tuna walinzi wa kulinda familia, usihangaike na dawa yoyote, tuna walinzi, kuna na wasaidizi watakaoenda kuwa wanamsaidia. Basi yale zile paka, sababu zilipokuwa zinakuja zinaenda kwa majirani kushambulia watu, watu wengine hata walikuwa wanasema maneno mengi yenyewe yanaenda kule, wakati mwingine yanavuruga wengine, hata wengine walikuwa wanasababisha magonjwa
Kwa hiyo paka wanaweza kutengeneza magonjwa kwa majirani.
kwa majirani,
Lakini pia kama wana hela, paka ndo wanaleta hela.
ndio wanaleta, ndio wanaweza kuzunguka kuangalia kupata nani anakusema, nani anakusema, nani anakunenea vibaya. Kweli walikuwa wanaenda. Baadaye mimi nikawa nifanyaje, ninawaelewa, ninawajua.
Na walikuwa wanakula chakula gani paka hao?
Mpaka walikuwa nakula chakula ambacho tulikuwa tunatumia katika familia
Kwa hiyo walikuwa wanaweza hata kuemea chakula kwa majirani wakakuletea.
kwa majirani. Labda wakati wa majini ambapo ulikuwa unataka chakula, tulikuwa tunanunua soda kama za Coca, tunaandaa, tunanunua wali, mama anatengeneza chakula cha pilau na chai cha majani.
Kwa nini iwe pilau isiwe miogo?
Ilikuwa pilau yenyewe majini anataka pilau, pilau we
Majini yanataka pilau, hayali miogo na vitu vingine.
amna amna. Basi tulipokuwa tunatengeneza tunaweka kule kwenye nyaruju, ile nyumba ile chumba ambayo iko ndani mwa familia, kuna ile chumba tulikuwa tumeitengeneza kwa sababu ya kuiabudiamo.
Kwenye ile nyumba ya kuabudia hiyo ulimwengu wa giza.
Basi tunaweka pale, yanalala kule sasa chakula kwenye madhabahu yale. Mnasali, mnaambia kwamba chakula chenu ni hichi, basi na yenyewe baada yanashukuru. Sasa kesho yake asubuhi mnaenda mnatoa chile chakula, kahawa, chai, zile soda, chakula mnaweka pale. Yaani mnapoanza kula tu wenyewe majini yanaleta watu,
Majini yanawaletaje watu?
yanaleta watu. Yaani hapo unaona hata kama jirani, ndugu au fulani, unaona hey, habari za hapa salama, karibu tule, nakuja nakula, karibu tule, nakuja. Yaani kila tulipokuwa tunaandaa chakula tunaweka chumbani, tukianza kutengeneza kula lazima watu wafanyeje, wawili watatu lazima wafike.
Sasa swali langu, kama mnakula chakula cha kwenu, Watu hawafiki kupata ule mlo. Lakini mnapotenga chakula kinachotoka kwenye madhabahu za ulimwengu wa giza, mkavileta kutoka kule, majirani lazima wafike kwa ajili ya kuwasalimia na wanakula kile chakula.
Yaani ni lazima wanafika kwa chakula kile.
Na kwa nini sasa wale kile chakula?
Chakula kula chakula ndio majini alikuwa anasema kwamba sisi tunashiriki. Yaani make ukiwa mnaandaa mnakula, wale watu wanawaleta, sasa majini anasema kwamba hapa sisi ndio tumefanyaje? Tumekula. Kwa ni lazima, yani baada ya kutengeneza chakula ni lazima, yani hiyo ni sharti, lazima watu wafike wawili watatu, ni lazima wapate chakula kile. Unamaliza kama ni soda mnaleta pale, ni lazima ukiwa unanunua soda lazima uhesabu kama tuko kama watu wa sita lazima ulete 9.
Unaongeza nyingine ili wale wageni watakaokuja wapate kitu kingine.
Ni lazima uongezee. Ni lazima uongezee.
Kwa hiyo na wale wanakula na nyewe mnakula.
Mnakula.
Hawapati madhara wale watu?